Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kuachana kwetu sisi Waislamu, umeelewa, ni jambo la kawaida.
Huu ni mwaka wangu.
E bwana, finally we got a story right here kuhusiana na ALIKIBA na wife, yani mama mtoto ambaye amejaliwa kuwa naye right now.
With me has billion. Has billion.
Nazungumzia mrembo Amina kutokea nyanda za Mombasa nchini Kenya. Story ambayo inahusisha namna ambavyo maisha yao yanaendeshwa ndio kitu pekee ambacho right now inabidi nikusogezee tena, akiwa ni ALIKIBA mwenyewe kwenye exclusive interview ya moja kati ya chombo cha redio hapa nchini Tanzania mara baada ya kuifanya majira ya jana usiku. Na kama hujapata airtime ya kuweza kusikiliza kila ambacho kilikuwa kinaendelea, of course ALIKIBA amekiri wazi kabisa ya kwamba kuna matatizo ambayo yanaendelea ndani ya hiyo familia, na nilipoweza kupata hiyo exclusive interview ikabidi nikusogezee live kupitia hapa ndani ya HB TV. Unachotakiwa kufanya, hebu stay with me on this exclusive interview.
Huu ni mwaka wangu.
Ni kweli ulirudi nyumbani saa 9, mke wako akakuuliza ulikuwa wapi, akakwambia, ukamwambia ulikuwa studio, akakupiga kibao, ukarudisha vibao 4 kwake hadi sura ikavimba.
Has billion. Has billion.
Alafu anasema asubuhi yake akapigiwa simu familia yake ya Mombasa, asubuhi yake wakaja kumchukua mtoto wao huku akiwa amevimba uso na vidole vimeacha alama. Na kuna hiyo sauti nimeisikia kwenye mtandao mtu anaiongelea, nikasema okay, nitakuuliza.
Unajua nimesikia vingi hata leo nimezungumza na Makia leo.
With me has billion. Has billion.
Kuna vitu ambavyo kidogo hata mwenyewe vinanifanya nijisikie vibaya. Kuna wengine mambo sijui anasema mambo ya ushirikina, uchawi, mara mama Kiani anamloga mtoto wangu yule Samir, ameanguka sina vitu kama hivyo. Hivi ni vitu ambavyo vinastaajabisha sana, unajua. Unapokuwa unazungumzia maisha ya mtu tena ya ndoa, Mungu anaweza kupiga taradi yani kwa haraka haraka, yani hairuhusiwi kwa sababu kukosanisha ndoa ambayo ishapitishwa na Mwenyezi Mungu, huyo kwa sisi dini yetu ya Kiislamu yani hiyo ni haramu, hairuhusiwi. Unachotakiwa ni kupatanisha, na mpaka sasa hivi ni kweli mimi na mke wangu tuna ugomvi hapa na pale ambao ni kawaida kwa familia, na niliweza kumrudisha kwao mimi mwenyewe. Sikumrudisha kwamba tumegombana wala nini, nilikuwa na safari ya kwenda Europe, nilimpeleka kule, lakini in the meantime nikaona basi kwa nini nisimrudishe kazini, aendelee kufanya kazi wakati mimi niko Europe. Baada ya kukaa pale, lakini nikaona ni bora nimwache aendelee kufanya kazi, kama maana alikuwa boa, alikuwa ananiambia sana nataka kufanya kazi, nataka kukaa hivyo na nini, amesoma kichwa chake kitalala na vitu kama hivyo. So alikuwa anaongea points na nikaona ni vizuri niweze kumweka kazini wakati mimi siko nyumbani, umeelewa? Mimi mwenyewe ndio nilitaka. Kwa hivyo nilipotoka Europe nikamuuliza vipi unaendelea, akaniambia yuko sawa, na mtoto
Okay.
With me has billion.
anaendelea vizuri na yeye yuko kazini.
Has billion.
Nikaona acha nimwache afanye kazi, kama kwenda kumuona nitakuwa nakwenda kumuona kila wakati. Lakini vile vile mwenyewe akitaka kuja nyumbani atakuja nyumbani kila wakati.
Okay. Kwa swala la talaka tatu hamna, ni uzushi.
Hizo ni story, lakini kiukweli ni tushagombanaga kipindi cha nyuma. Mama yetu, mama akaja akasuluhisha kila kitu. Mama akasema kwamba mama, watu wanamtia ubaya, umeelewa? Alistand kama mama kwamba watu hawaendi hivyo. Maisha ya ndoa yanahitaji uvumilivu. Maisha ya ndoa yana challenge nyingi, na ukiangalia shetani huwa hapendi watu wakiwa wameoana, wanataka watu wafarakane waendelee kufanya mambo ya kishenzi, umeelewa? Kiukweli haijakaa vizuri na sivyo kama watu walivyokuwa wakitegemea, umeelewa? Mke wangu bwana yuko kwao, na kweli ni kweli ni kugombana, lakini vitu vya kawaida, na sikumpa taraka bado, na tuko fresh hata leo tumezungumza, lakini yeye anafanya mambo yake na mimi nafanya mambo yangu mpaka sasa hivi.
Okay. Okay.
Na katika ndoa kuna principles zake, umeelewa? Sisi Waislamu tunaamini, na kama kuna kuachana kwa watu sio sababu hiyo matangazo. Kuoana, kuachana sio jambo la sifa wala sio jambo la fahari, na vile vile haitaki kushabikiwa.
Umeelewa?
Yeah.
Labda ni watu wachache ambao wanahisi kama wanaharibu kazi ya mtu kutokana na mafanikio fulani, au la kuna business fulani wameona kama tunajiandaa kufanya, au kama mtu anajihusisha na mambo ya society ya kifamilia.
With me has_billion. Has billion.
Sio wote watanipenda, unajua, sio watu wote watanipenda. Pengine ni wapo haters ambao wanasubiria hali ya haribu, umeelewa? Ndio waweze kutumia hiyo njia hiyo hiyo. Naona watu wana ride on it, umeelewa? So sisi tunajihusisha, mimi najihusisha sana na mambo ya jamii, na bado sio tunaendelea kufanya vitu vingi. Tutawajulisha watu jinsi gani na hatua gani ambayo tunaifanya sasa hivi. Ni kitu kikubwa kiukweli. Na tayari tumeshafikia makampuni mengi na serikali vile vile tumeshawajuza kitu gani ambacho tunataka kufanya. Kwa hivyo soon, soon enough. Na hili swala limevuja. Baada ya kuvuja, naona hivi vitu vimeanza kutokea tokea vingi.
With me has billion.
Ni mambo tu ya kusaidia jamii.
Has billion.
Yeah.
Imeaffect vipi career yako stori za ajabu za mtandao?
Unajua kuna, ndio maana nasema haters wanahisi kama wanaweza wakawa wanaharibu kwa sababu jambo hawalijui. Na sio kwamba ukizungumza kitu ndio ukakipublish ukafikiria kwamba tunamharibia mtu fulani, kumbe labda ndio unampiga teke chura, umeelewa?
Kweli.
Ndio sijazoea haya mambo ya kikikiki na nini, unaona kama vinanidisturb, umeelewa? That's why I decided to come na kuongea watu waelewe. Unajua tusiishi social media, tusifuatishe social media kwa sababu social media ni part of kutaka kujionyesha na kama kuwa bored na nini, lakini msipende kuingia katika maisha ya watu personal kabisa.
With me has billion.
Maisha ya ndoa ni tofauti na boyfriend and girlfriend, umeelewa?
Has billion.
Sasa fikiria kama sasa hivi na mgogoro na mke wangu, what if sasa na maneno ambayo ameyasikia mke wangu, watu wanazungumza katika mitandao, what if ndo kama ndo wananiharibia ndoa, inakuwaje? Umeelewa? So it's not, it doesn't look good kiukweli. So watu naomba wajiheshimu na heshima ni kama kufunga mlango tu na kuondoka, ni rahisi sana, umeelewa? Heshima hailazimishwi. Unapokuwa unazungumza kitu usiwe na uhakika na vitu kama hivyo. Licha ya hivyo, kuachana kwetu sisi Waislamu, umeelewa, ni jambo la kawaida.
With me has billion.
Ni kweli ulirudi nyumbani saa 9, mke wako akakuuliza ulikuwa wapi, akakwambia, ukamwambia ulikuwa studio, akakupiga kibao, wewe ukarudisha vibao 4 kwake hadi sura ikavimba.
Has billion.
Alafu anasema asubuhi yake akapigiwa simu familia yake ya Mombasa, asubuhi yake wakaja kumchukua mtoto wao huko akiwa amevimba uso na vidole vimeacha alama.
No.
Maana kuna hiyo sauti nimeisikia kwenye mtandao mtu anaiongelea, nikasema okay, nitakuuliza.
Unajua nimesikia vingi, hata leo nimezungumza na Makia na leo kuna vitu ambavyo kidogo hata mimi vinanifanya nijisikie vibaya. Kuna wengine mambo sijui anasema mambo ya ushirikina, uchawi, mara mama Kiani anamloga mtoto wangu yule Samir, ameanguka sio vitu kama hivyo.
With me has billion.
Hivi ni vitu ambavyo vinastaajabisha sana, unajua. Unapokuwa unazungumzia maisha ya mtu tena ya ndoa, Mungu anaweza kupiga taradi yani kwa haraka haraka, yani hairuhusiwi kwa sababu kukosanisha ndoa ambayo ishapitishwa na Mwenyezi Mungu, huyo kwa sisi dini yetu ya Kiislamu, yani hiyo ni haramu, hairuhusiwi. Unachotakiwa ni kupatanisha, na mpaka sasa hivi ni kweli mimi na mke wangu tuna ugomvi hapa na pale ambao ni kawaida kwa familia, na niliweza kumrudisha kwao mimi mwenyewe. Sikumrudisha kwamba tumegombana wala nini, nilikuwa na safari ya kwenda Europe, nilimpeleka kule, lakini in the meantime nikaona basi kwa nini nisimrudishe kazini, aendelee kufanya kazi wakati mimi niko Europe. Baada ya kukaa pale, lakini nikaona ni bora nimwache aendelee kufanya kazi, kama maana alikuwa bored, alikuwa ananiambia sana nataka kufanya kazi, nataka kukaa hivyo na nini, amesoma kichwa chake kitalala na vitu kama hivyo. So alikuwa anaongea points na nikaona ni vizuri niweze kumweka kazini wakati mimi siko nyumbani, umeelewa? Mimi mwenyewe ndio nilitaka. Kwa hivyo nilipotoka Europe nikamuuliza vipi unaendelea, akaniambia yuko sawa, mtoto anaendelea vizuri na yeye yuko kazini.
Okay.
Nikaona acha nimwache afanye kazi, kama kwenda kumuona nitakuwa nakwenda kumuona kila wakati, lakini
With me has billion.
Okay.
vile vile mwenyewe akitaka kuja nyumbani atakuja nyumbani kila wakati.
Kwa swala la talaka tatu hamna, ni uzushi.
Hizo ni story, lakini kiukweli ni tushagombanaga kipindi cha nyuma. Mama yetu, mama akaja akasuluhisha kila kitu. Mama akasema kwamba mama, watu wanamtia ubaya, lakini unaelewa, alistands kama mama kwamba watu hawaendi hivyo.
Maisha ya ndoa yanahitaji uvumilivu. Maisha ya ndoa yana challenge nyingi, na ukiangalia shetani huwa hapendi watu wakiwa wameoana, wanataka watu wafarakane waendelee kufanya mambo ya kishenzi, umeelewa? Kiukweli haijakaa vizuri na sivyo kama watu walivyokuwa wakitegemea, umeelewa? Mke wangu bwana yuko kwao, na kweli ni kweli ni kugombana, lakini vitu vya kawaida, na sikumpa taraka bado, na tuko fresh, hata leo tumezungumza, lakini yeye anafanya mambo yake na mimi nafanya mambo yangu mpaka sasa hivi.
Okay. Okay.
Na katika ndoa kuna principle zake, umeelewa? Sisi Waislamu tunaamini, na kama kuna kuachana kwa watu sio sababu hiyo matangazo. Kuoana, kuachana sio jambo la sifa wala sio jambo la fahari, na vile vile haitakiwi kushabikiwa, umeelewa?
Yeah.
Labda ni watu wachache ambao wanahisi kama wanaharibu kazi ya mtu kutokana na mafanikio fulani, au la kuna business fulani wameona kama tumejiandaa kufanya, au kama mtu amejihusisha na mambo ya society ya kifamilia. Sio wote watanipenda, unajua, sio watu wote watanipenda. Pengine ni wapo haters ambao wanasubiria hali ya haribu, umeelewa? Ndio waweze kutumia hiyo njia hiyo hiyo. Naona watu wana ride on it, umeelewa? Kwa sababu sisi tunajihusisha, mimi najihusisha sana na mambo ya jamii, na bado sio tunaendelea kufanya vitu vingi. Tutawajulisha watu jinsi gani na hatua gani ambayo tunaifanya sasa hivi. Ni kitu kikubwa kiukweli. Na tayari tumeshafikia makampuni mengi na serikali vile vile tumeshawajuza kitu gani ambacho tunataka kufanya. Kwa hivyo soon, soon enough. Na hili swala limevuja. Baada ya kuvuja, naona hivi vitu vimeanza kutokea tokea vingi. Ni mambo tu ya kusaidia jamii. Yeah.
Imeaffect vipi career yako stori za ajabu za mtandao?
Unajua kuna, ndio maana nasema haters wanahisi kama wanaweza wakawa wanaharibu kwa sababu jambo hawalijui. Na sio kwamba ukizungumza kitu ndio ukakipublish ukafikiria kwamba tunamharibia mtu fulani, kumbe labda ndio unampiga teke chura, umeelewa?
Kweli.
Though sijazoea haya mambo ya kikikiki na nini, naona kama vinanidisturb, umeelewa? That's why I decided to come na kuongea watu waelewe. Unajua tusiishi social media, tusifuatishe social media kwa sababu social media ni part of kutaka kujionyesha na kama kuwa bored na nini, lakini msipende kuingia katika maisha ya watu personal kabisa. Maisha ya ndoa ni tofauti na boyfriend and girlfriend, umeelewa? Sasa fikiria kama sasa hivi na mgogoro na mke wangu, what if sasa na maneno ambayo ameyasikia mke wangu, watu wanazungumza katika mitandao, what if ndo kama ndo wananiharibia ndoa, inakuwaje? Umeelewa? So it's not, it doesn't look good kiukweli. So watu naomba wajiheshimu na
With me has billion.
heshima ni kama kufunga mlango tu na kuondoka, ni rahisi sana.
Has billion.
Umeelewa? Heshima hailazimishwi. Unapokuwa unapozungumza kitu usiwe na uhakika na vitu kama hivyo. Licha ya hivyo, kuachana kwetu sisi Waislamu, umeelewa, ni jambo la kawaida.
Oh yeah, na hiyo ndo full exclusive interview ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye maisha ya Alikiba pamoja na mpenzi wake. Unaweza kusema nami kwa njia ya comment hapo chini kwa kile ambacho umekisikiliza wewe personally, unahisi kwa mjibu wa imani ya dini yetu ya Kiislamu hili limekaa vipi, lakini pia kwa mjibu wa imani na tamaduni za Kitanzania hili limekaa vipi kwa upande wako? Sema nami kwa njia ya comment, but pia usahau kusubscribe kwa ajili ya kujipatia update zote masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Billy has Billion, that is my name, I'm out. Huu ni mwaka wangu.
Kuachana kwetu sisi Waislamu, umeelewa, ni jambo la kawaida.
With me has billion.
Kuachana kwetu sisi Waislamu, umeelewa, ni jambo la kawaida.
Billion.
Kuachana kwetu sisi Waislamu, umeelewa, ni jambo la kawaida.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.